Naitwa Mubarak Alfani Ali maarufu Makianga. Kwanza kikubwa ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwenye Mungu wa rehema. Sawa, kikubwa zaidi kwamba leo ni siku yangu ya sherehe, sherehe kubwa sana, yaani sherehe ambayo nilikuwa nahitaji katika miaka yote. Kikubwa kingine kwamba niwaambie wana Simba Mikia, sawa, ukikiona hichi kibaya kwa watu wanauliza kwamba utakipata lini. Sawa, mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Haji Manara nisema alikuja ni sahihi, sababu kutokana alilazimisha kuvaa jezi ambayo yeye alikuwa anahitaji, ila watu walikuwa wanamlazimisha kumvesha. Wewe angalia Dar es Salaam Africans hapo, wenyewe vesha jezi ya njano na kijani, Haji Manara akapendeza. Hilo la kwanza. Kingine kwamba leo ni siku ya sherehe, tujazane wengi uwanjani. Jamani, mbona mko pembeni? Kwa sababu kutokana Manara amenifurahisha sana na nampenda, nilikuwa nampenda tangia muda mwingi, sema nilikuwa nashindwa kuongea kwenye vyombo vya habari. Leo Manara umenikuna kweli, umenifurahisha sana. Mimi Makianga Manara, umenipenda leo. Yaani leo nakupenda Manara, yani anakuchukia wewe ambaye mtu asiyejitambua. Manara wewe ni mtu ambaye wenye stahili. Unajua siku zote niwaambie kitu kimoja, samahani waandishi wa habari. Ujue Manara ni professional, Manara ni mtu mkubwa. Sasa ukizungumza pembezoni pembezoni, wewe atakuuzi, anakusababisha ambapo ugombane hata mkeo pembeni. Sawa? Manara uwezi hivi katika akili yako wewe mwandishi wa habari, samahani kidogo, samahani hivi kwa mfano mimi niko kwenye media fulani kwamba mimi nitakulipa 700,000, alafu nakuita sehemu fulani kwamba huku utapewa milioni 10, wewe utaenda 700,000 au milioni 10? Milioni 10. Kwa hiyo mimi namshukuru Haji Manara kwamba anajitambua. Alafu watu kwa yeye Haji Manara ya Dar es Salaam Africans, Manara ni wa kwetu, tumpokee kwa mikono miwili. Nashukuru sana GSM, nashukuru sana jopu la Dar es Salaam Africans, vile vile namshukuru sana Nabi.